William Ruto, Senator and Party Leader of ODM, mzee wetu Oburu Odinga, governors and leaders. Your Excellency, yangu ni machache sababu leo ni yako, wewe ndio utaongelesha Waislamu. Si mara ya kwanza, uliongelesha miaka zote wakati wa mwezi tukufu ya Ramadhan, na leo ni fursa nzuri sababu umeilete Mombasa. Your Excellency, let me be very honest. Since independence, the dignity of the Muslim community has never been achieved until you came to power. Our numbers were suppressed, our census were cancelled, tumenyimwa pasipoti, tukanyimwa ID card, and that is why under your leadership, mwaka huu ndio watu next election ndio watajua kama tuko na kura ama hatuna. Na kwa mahali nyingi nimesema ile kosa pekee, kumalizia, ile kosa pekee watu wanasema umefanya is because you said Kenya must be one, everybody must be treated equally under the constitution, under your leadership. Hakuna kubagua kabila hii, dini hii, eneo hii. That is what we have seen under your leadership and Your Excellency. And we on behalf of the leadership of the Muslim community, across those who are here tonight and those who are watching us in our country, we want to say that we will remember you even after you leave office. We will remember you. And we have written somewhere what you have done to the Muslim community, from resource allocation. Na juzi nilisema nataka Mheshimiwa Oburu asikie na watu wa ODM. The only two groups ambaye tangu independence wametengwa ilikuwa ni Pwani, wafugaji na Nyanza. Nyanza walikubali kuwa opposition. Sisi watu wa pastoralist na watu wa coast tulibaguliwa sana. Your Excellency, mwaka huu ile pasipoti ulifungua. This year hakuna hujaji amekosa pasipoti. Hakutoka Mombasa alipewa hapa. Hakutoka Garissa alipewa, watu wa Northeastern walipewa Garissa. For the first time is under your leadership. So that our dignity has been restored. And we will say it, na mwisho tuko na wewe. We will go to every village. Na usibabaishwe, Your Excellency. Usibabaishwe na watu wengine. Watu mrengo imekuwa tofauti, mrengo mbili, mrengo ya ukabila, ya chuki, ya kugawanya Kenya, na mrengo ambaye wewe na Dr. Oburu mnaongoza ya kuunganisha Kenya. Asante sana.
Asante sana Waziri Aden Duale. Your Excellency, kwanza nataka kuchukua nafasi hii kuweza kushukuru kwamba jioni ya leo